Ndio Bwana Edo. Vipi sasa mzee, ulinielezea kuhusiana pale ambapo umeenda katika chumba cha nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, na uliniambia pale vyumba viko 7. Sasa baada ya kumaliza vile vitatu nini kiliendelea pale?
Ndio. Baada ya kumaliza vile vitatu, nilipata maelekezo tena.
Mm. Mm.
Mtoto akaja akanielekeza, akaniambia niingie chumba cha nne.
Mm.
Naona. Kabla sijaingia kile chumba cha nne, kanipa kwanza masharti, kaniambia bwana, utaingia kile chumba cha nne.
Mm.
Ukishaingia kile chumba cha nne, utakutana na fuvu.
Mm. Mm.
Nikamwambia fuvu la nini? Kaniambia utakutana na fuvu la mtu.
Mm.
Unaona. Aliponipa maelekezo yale kwamba hivi nitaenda kukuta kile kifuvu, nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Mm. Na ni kifuvu cha mtu amekuelezea.
Kifuvu cha mtu, unaona.
Mm. Mm.
Kweli imefika mida ile saa mbili usiku hivi, nikawa nimeenda hicho chumba kile, nikaingia kweli nikakuta kile kifuvu kile kipo.
Mm. Mm.
Naona. Maana alikuwa shaniambia nikikuta kile kifuvu nikibebe. Naona.
Mm. Mm.
Baadaye tutaondoka nacho, atanielekeza tena sehemu ya kuelekea.
Mm.
Naona.
Mm.
Na akaniambia bwana, kile kifuvu kikibeba, hata kikiongea au ukisikia sauti yoyote ile, usije ukajibu ile sauti, wewe endelea na safari yako mpaka sehemu ambayo tunaenda. Tukishafika wewe zingatia kile ambacho nimekuelekeza.
Ndio.
Naona.
Mm.
Nikawa nimeingia sasa mle ndani, nimekibeba kile kifuvu, nikakibeba mgongoni.
Mm.
Naona.
Mm.
Baadaye nikatoka. Yule mtoto akatangulia na fisi wake sasa kule mbele, maana alikuwa ameshaniambia nimfuate nyuma. Naona.
Ndio.
Mimi nikaendelea kumfuata kweli, tukaanza kuondoka, nimekibeba kile kifuvu. Baada hapo tumesogea, tumefika kama kwenye kipolipoli sana hivi katikati, kile kifuvu kikaanza kuongea ongea.
Mm. Ukiwa sasa ni fuvu hilo la kichwa tu ama fuvu la
Yaani ni fuvu la mtu, yani kama vile mwili mzima hivi, ni fuvu fuvu tu, yani halina nyama. Naona.
lakini hiyo mifupa imejishikilia yenyewe.
Ile mifupa imejishikilia yenyewe.
Inajishikiliaje sasa na halina nyama yani?
Yaani ile mifuvu ipo kama vile minani fulani hivi. Yaani ukuta hii nani ya mikono ipo hii, lakini nyama hii hamna, ila kuna tu nyama nyama kidogo hivi tumebakia bakia. Naona.
Na wewe ulivyokuwa umelibeba ulilibebaje yani sasa ulilibeba?
Nichukua nikaliweka mgongoni kama nilivyokuwa nimeelekezwa kwamba nitaliweka mgongoni, baadaye nitafungana na kaniki.
Mm. Ah, ulibeba kama mtoto mgongoni.
Nabeba kama mtoto. Naona.
Mhm.
Kwa hiyo likaanza kuongea, bwana usinipeleke huko, niache bwana, unajua mimi mwenyewe nilikuwa mpambanaji kama wewe, usinipeleke huko, watu wenyewe wabaya, wewe unaenda kuangamia, sijui nini.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nafikiria, mambo gani haya tena? Ila kwa sababu mimi nilikuwa nishaambiwa kwamba bwana usijibu chochote kile, ukisikia sauti yoyote ile usijibu chochote, wewe endelea na safari.
Mm.
Naona.
Ndio.
Kweli mimi nikaendelea na safari. Naona. Kile kinazidi kuongea. Kidogo roho nyingine inakuja, kweli bwana, labda itakuwa changamoto kweli. Lakini kwa sababu nilikuwa nishamaliza kuambia bwana wewe nenda tu, ukiharibu masharti itakuwa hatari zaidi.
Mm.
Kwa mimi nikaendelea kujikaza, nikaenda mpaka tumefika hiyo sehemu, tukafika sehemu ya makaburi makaburi hivi. Yule mtoto kasimama pale na yule fisi. Niliposimama yule mtoto na yule fisi pale, mara nikawa naona sasa mara kuna miungo fulani wanakuja tu kama mikelele kelele fulani, nakuja natua chini, kisha shuka, anashuka mtu anaingia kwenye makaburi. Kuna makaburi mengi mengi pale, wanaingia kwenye makaburi. Sasa nikawa nashtuka sasa, mimi naogopa, maana hiyo hali nayo kidogo ilikuwa inaleta utata.
Ndio. Sio kawaida.
Sio kawaida hiyo hali kama vile watu wanakuja wanaingia kwenye makaburi. Sasa nikawa nashangaa, ina maana wanaingia ndani ya kaburi.
Yaani anaingia ndani ya kaburi.
Nikasema ina maana hawa watu ndo waliokufa au watu wanakuja tu wanaingia kwenye kaburi? Na watu wanaingiaje kwenye kaburi? Yaani anashuka kwenye ungo, kaburi linafunguka, anaingia. Sasa nikawa nashangaa shangaa pale, naogopa.
Na hiyo sehemu makaburi ni mengi. Ni sehemu ya makaburi.
Sehemu ya makaburi.
Mm.
Unaona makaburi ni mengi mengi sana, yani ni eneo kubwa lina makaburi mengi.
Mm.
Sasa ni mazingira ya yule mzee yote.
Ni hapo hapo kwa huyo mzee. Kwani mazingira ya huyo mzee yani paka hapo nyumbani kwake pakoje labda mpaka kuna makaburi na hivyo mazingira yake mengine yakoje?
Yaani mazingira ya yule mzee, ukiwa pale kwake kuna vile vijumba vijumba vyake pale, na kuna uwazi, yani sehemu anazofanyia kazi, kuna msitu wake, kuna sehemu ya makaburi ndo huko ambapo tulielekea.
Mm. Mm. Mm.
Na pale yani Kuna mazingira ni mengine ya kutatanisha tatanisha hivi.
Mm.
Naona. Kwa yule mzee bwana, ni hatari sana yani, mtu ukifika mwenyewe yataka moyo kukaa kwa yule mzee.
Ni panatisha sana.
Sema ni panatisha sana. Maana kuna watu wengine unaweza kuona watu wanakuja na ungo pale, fika mifisi utakuwa unaiona tu hivi inazunguka zunguka. Inakuja mibundi, yani mipakapaka hii ajabu ajabu. Yani kuna mijoka mikubwa mikubwa. Unaona?
Na yeye amejitenga tofauti na watu wa kawaida, yani anaishi tu sehemu pori lake.
Kajitenga kabisa, nikakaa kwenye pori lake. Na hiyo sehemu inavyohadisiwa, hiyo sehemu watu hawaingii ovyo ovyo kwenye misitu yake.
Mm.
Yani pale unaingia labda ukiwa na shida zako, kama unaenda kule ndo unafika, kama utaelekezwa, kama ulikuwa mgeni unaelekezwa kama nilivyoelekezwa mimi mpaka ufike pale, ndo hivyo.
Mm.
Lakini kusema kwamba wanaishi watu labda wengine wengine tofauti na mazingira yake, hamna.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo mazingira yake ndo hivyo yule mzee. Kwa kule kwenye makaburini kule, ule mtoto baadaye akaniambia sasa hilo fuvu utalitupia kwenye kaburi.
Mm.
Nikamwambia sasa kaburi gani nitalitupia ambalo litakuwa limechimbwa? Akasema wewe nisikilize mimi.
Mm.
Baadaye akachukua ile fimbo yake yule mtoto. Kanyosha ile fimbo yake, kuna kaburi likafunguka. Akaniambia sasa utamtupa humo. Utatupa hilo fuvu hilo kwenye hilo kaburi. Sasa ile fuvu likaanza kuzungumza tena, bwana usinitupie humo, afu linanishikilia. Nilipo kulifungulia linaning'ang'ania.
Yaani anakung'ang'ania hivi, hataki kudumbukia kwenye hilo kaburi.
Hataki kudumbukia kwenye ile kaburi ile.
Mm.
Sasa nikamwambia yule mtoto, sasa mbona linaning'ang'ania tena? Akamwambia, kwa makini, tumia nguvu. Usije ukaondoka nalo, ukiingia nalo mle utoki. Kweli nikang'ang'ana wili. Nasema bwana usinitupie humo bwana. Yaani usinipeleke humo, kuna mateso.
Mm.
Sasa nikawa nafikiria sasa inakuwaje? Akaniambia usizungumze nawe, mtupie tu humo. Nikaa nawaza, baadaye nikatumia nguvu, baadaye nikafanikiwa kweli kulidumbukiza mle kaburini lile fuvu lile.
Mm.
Nilipolitupia tu mle, kulikuwa na midudu fulani kama midudu midudu ikamjaia yule nani lile fuvu lile likajaiwa na wadudu.
Mm.
Likaanza kupiga kelele tena. Cheki sasa ninavyoangamia. Bwana, kwa nini umenitupia? Nilikwambia usinitupia, watu wabaya wanakudanganya tu.
Mm.
Yule mtoto baadaye akanyosha ile fimbo yake, kaburi likajifunga tena. Naona.
Mhm.
Akaniambia sasa tunaweza kurudi.
Mm.
Nikamwambia haya sawa. Akaniambia tangulia. Ndo nikatangulia kwanza kutembea kule nyuma. Kama kukaanza kama miladiladi fulani hivi. Ni kelele. Baadaye nikiwa natembea hivyo nikawa nasikia ile sauti kama vile inajirudia tena ya ile fuvu lile. Inalaumu. Sasa mimi nikawa nafikiria sasa fuvu kama limeweza kuongea na maana kulikuwa na nini?
Mm.
Nilikuwa kwenye hali ya kufikiria sasa. Tumerudi mpaka tumefika pale kwenye mazingira yale ambayo tulikuwa tunaishi kwa yule mzee.
Mm.
Naona.
Ndio. Mhm. Kwa hapo ukawa umemaliza iko chumba cha nne.
Ndio nikawa nimemaliza kile chumba cha nne.
Na hilo zoezi ukawa umelishinda sasa.
Baadaye nikawa nimelishinda lile zoezi. Akaniambia sasa utaingia chumba cha tano.
Mm.
Na hicho chumba cha tano
Mm.
utaingia mle utalala kuanzia saa 2 usiku. Saa 6 usiku nitakuja nitakupa maelekezo vizuri.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Mm.
Naona. Kweli imefika mida ya jioni saa 2 usiku nikawa nimeingia kwenye hicho chumba cha tano kile ambacho nilikuwa nishaelekezwa.
Mm.
Nilipoingia mle nikakuta hicho chumba kilikuwa kipana tofauti na vyumba vingine. Unaona?
Mm.
Nikakuta kuna mapipa mapipa huku. Kile chumba yani unaingia kama ukishaingia mle chumbani unashuka kama unashuka chini kidogo, yani kulikuwa kama vile andaki fulani.
Mm.
Unaona? Na kuna vibuyu vibuyu, mapembe mapembe, mingozi ya fisi ile, ngozi ya chui, yani kulikuwa na mingozi ngozi mingi sana mle. Alafu kuna mapipa mapipa mle kama 10.
Mm.
Unaona? Sasa mimi nikawa naangalia mazingira nasema hapo kutakuwa na nini? Sisi tutakuja kufanyaje humu?
Mm. Mm.
Kasema ngoja nisubirie. Mimi nikawa nimetulia pembeni. Nimetulia pembeni, ile imefika mida ya saa 6 ile kaja yule mtoto. Alipokuja akaniambia sasa unaweza kutoa nguo zako Ili ujiandae sasa na hilo sharti. Nikamwambia sharti gani? Akamwambia nitakuwa nakuelekeza.
Mm.
Kweli nikatekeleza alichokuwa nakizungumza. Nikatoa nguo. Baadaye akaniambia unaona hilo pipa la sita lile, ndio nataka uingie mle.
Mm.
Nikafikiria hilo pipa la sita ile sikuwa na nini, isije kwa kuna nyoka mle au kutakuwa na mdudu gani.
Mm.
Nikajitia moto nikasema bwana liwalo na liwe. Nikawa nimeingia kweli, nikapanda nikaingia kwenye hilo pipa, lilikuwa na maji. Na nimeingia kwenye hilo pipa, baadaye kanyosha ile fimbo yake. Akaniambia usipige kelele, we tulia tu. Nikamwambia kwani kuna nini? Akamwambia we tulia tu kwenye hayo maji hayo.
Mm.
Nikamwambia poa. Katulia kwenye maji, akanyosha ile fimbo yake. Mara kidogo ile pipa likachemka. Yale maji yakawa ya moto, yanaenda yanachemka tu. Sasa akawa ananiunguza fulani hivi.
Kama hii ilikuwa ni kama ile ya mara ya kwanza kule uliniambia pipa kuna sehemu walichochewa moto, mlienda kutafuta kuni, ikawa inachemka mkaingia, lakini maji hayakuwa ya moto.
Hayakuwa ya moto. Unaona, lakini ile lilichemka kabisa, nikawa nasikia kabisa naungua yani hivi.
Ah, hii ilikuwa unaungua kabisa yani, tofauti na ile ya mwanzo.
Ile nilikuwa naungua kabisa. Unaona?
Mm.
Nikawa naungua, naambia wewe jikaze tu. Na hivyo ndo nakufundisha uchungu wa mali yako.
Mm.
Unaona? Na hivyo ukishaipata ile mali, nadhani utakuwa na machungu nayo sasa. Utakuwa unaona hata kuitumia ovyo au kukumbuka masharti mengine, kutokuharibu masharti, ndio utakuwa unakumbuka vile unavyoungua hivyo, utakuwa unafikiria. Akamwambia basi sawa, naungua lakini akamwambia basi nitoe. Akamwambia tulia kwanza.
Mm.
Unaona? Yaani yale maji yanazidi kuchemka tu, anazidi kuniunguza sana. Baadaye akaja akanipopiga kelele sana, akanyosha ile kifimbo chake.
Mm.
Maji yakawa kabla yamepoa hivi. Unaona? Yakatulia yale maji, akaniambia basi unaweza ukatoka.
Na ulikuwa unaungua haswa.
Na nilikuwa naungua.
Sasa ngozi haitoki labda
Ngozi haikutoka, yani nilikuwa nasikia kama maumivu fulani yani hivi naungua ungua hivi, lakini nilipotoka hamna ngozi kwamba imebanduka wala hata haikubanduka ngozi, sema nilikuwa nasikia yale maumivu tu, yani kama maji yanachemka fulani hivi.
Mm.
Unaona? Ndio ulipotoka kwenye hilo pipa, akaniambia basi vaa nguo zako. Nikavaa zile nguo, baadaye tukatoka mle. Akaniambia basi utajiandaa, nitakupa masharti mengine baadaye ukiyafuata tutaendelea.
Mm. Mm.
Naona. Kawa nimerudi nikakaa kwenye chumba cha yule jamaa wangu yule.
Ah, yule ambaye ulikuwa unapigaga naye story.
Nikasubiria.
Kwa hizo vyumba za adhabu hizo, sijui ni adhabu, sijui ni masharti, sijui ni dawa, zinakuwa unaingia baada ya maelekezo fulani.
Yule jamaa alikuwa anapiga naye story.
Sio kwamba tu leo utalala hivi, lazima unarudi katika maisha ya kawaida na yule rafiki yako kule, mnapiga story. Sasa ukiambiwa bwana, leo tunaingia kwenye kazi, ndo
Ndo napangiwa sasa utaingia chumba fulani, napewa na masharti ya mle kwamba utafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ndo tunaingia.
ah, okay.
Nikishamaliza pale nikiambiwa basi utatulia muda wa kazi tutakushtua, nikamwambia poa.
Mm.
Inabidi nirudi tena kwenye chumba cha yule rafiki yangu yule tunapiga piga story, maana nilikuwa nalala mle kabla sijapewa masharti yale.
Ah, okay. Sawa. Ndio.
Baada ya hapo sasa tumekaa tumetulia, ule mida ya usiku saa mbili kaja tena yule mtoto kanikuta tupo tumekaa na yule rafiki yangu yule tunapiga piga story.
Mm. Mm. Mm.
Kaniambia sasa tunaweza tukaingia tena kazini.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kaniambia njoo kwanza nikupe maelekezo.
Mm.
Nikawa nimeenda, kaniambia sasa tutaingia chumba cha sita. Akaniambia hivi unakumbuka uliambiwa ni vyumba vingapi? Nikamwambia vyumba 7. Akaniambia umemaliza vingapi?
Mm.
Nikamwambia nimemaliza 5.
Mm.
Akaniambia sasa utaingia cha sita.
Mm.
Si unakiona eh? Akaniambia sasa ukishaingia kile cha sita utakuta kuna mwanamke, na yule mwanamke utafanya naye mapenzi mpaka atakaposema kwamba basi ndo utatoka.
Mm. Mm.
Naona.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Ila mimi sasa nikawa nafikiria huyu mwanamke atakuwaje? Mwanamke ambaye naenda kufanya naye mapenzi, au itakuwa ni kama yule wa nani mara kwanza nilokutana naye kwenda kumlamba.
Mm.
Nikawa nafikiria hii kazi nayo ngumu hii.
Mm.
Naona. Kwa sababu nilikuwa nishakubaliana, nikasema basi hamna shida, taenda. Akaniambia sasa usubirie ifike mida ya saa 4 usiku ndo uingie, na nitakufanya naye mapenzi kweli kweli.
Mm.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli imefika mida ile, nikawa nimeenda kwenye kile chumba.
Mm.
Chumba cha sita kile. Nikaa nimeingia kweli, nikamkuta kweli mwanamke mzuri kweli kweli yani. Yaani hafanani na wanawake wengine hivi, ukimwangalia unasema kweli mtoto kweli. Nikasema mganga huyo amejuaje kunizawadia mtoto mzuri kama huyu?
Yaani
No, nikasema
na wewe ulitegemea kweli utakutana na mtoto mzuri ama ilikuwa kama surprise tu?
mimi sikutegemea, yani mimi nilivyokuwa nafikiria, nifikiri labda nitaenda kukutana labda na mwanamke ajabu ajabu kweli, asieleweka eleweka, labda kama yule nilikuwa nimlambalamba na matongotongo yule. Lakini kumbe sivyo, nimekuta mtoto mkali kweli kweli. Mtoto yuko vizuri, kakata na umbo namba 8 watu wanasema.
Acha bwana.
Mtoto alikuwa mzuri kweli kweli man. Naona. Kama shanga, chuchu zimesimama hivi.
Acha bwana.
Wanasemaga chuchu saa 6. Naona.
Mtoto alikuwa mtoto kweli kweli.
Alikuwa mtoto kweli. Na nikawa nasema aisee, mganga kweli huyu, mjanja kweli yani. Kama masharti huku mbeleni anaenda kuwa mazuri mazuri namna hii.
Vitu vinalegea, vitu laini, na uliruhusiwa kabisa kwamba ufanye naye.
Kweli kufanikiwa, anasema vitu laini laini. Na nimeambiwa nifanye naye yani kiukweli ukweli.
Kwa hiyo ulimkuta humo ndani ama aliingia baada ya wewe kuingia?
Nilimkuta mle ndani. Kipindi naingia namkuta yupo kakaa. Naona. Kama angalia ni mtoto kweli, sema mimi nimefika mle nilipomwona mtoto kweli na nimeruhusiwa, nikasema hapa haraka haraka hii tufanye fanye haraka haraka ili kusudi mambo yasije yakabadilika. Nikawa napupa naye yani.
Ukaleta uroho, uchu.
Nikaleta uroho. Uchu wa mapenzi. Mtoto mkali kama huyo ndugu yangu nafikiri utaacha kufanya uchu. Naona. Mimi nikawa na force sasa, kipindi na force kumzigo upandi. Naona. Kila nikiforce wapi? Kasema vipi tena?
Mambo hayaendi.
Nikasema sasa hapa changamoto. Huko nako nimepewa maelekezo nifanye naye mapenzi. Mimi nao umekataa kusimama sana, fanyaje? Naona. Baadaye nimeendelea kuforce, nimeforce, nimeforce. Baadaye yule anatii tu yani, namshika anafanya nini?
Na yeye anatii kile ambacho unakifanya. Sio kwamba labda alikuwa anakukataza anafanyaje.
Alikuwa zuii. Nimejaribu kumchezea chezea pale. Yeye anaruhusu lakini mimi huku sasa hamna.
Mambo hayaendi kabisa, jogoo hapandi mtungi.
Mambo hayaendi kabisa ni. Yani jogoo hapandi mtungi. Mtungi sijui umekuwa mrefu, sijui umekuaje, kashindwa. Nimepambania wapi? Baadaye yule mwanamke akawa amenishika sasa, na yeye alipoanza kunishika mimi, baadaye mambo yakakaa sawa.
Ulipokuwa unamshika wewe mambo alikuwa hayaendi.
Mambo yalikuwa hayaendi, nimejaribu kila kufanya.
Alipokugusa yeye ndo mambo akawa yameenda.
Mambo yakaanza kwenda sasa. Shangaa mambo yamekaa fresh nini. Kweli nikafanya naye yule mwanamke mapenzi, kafanya naye mapenzi.
Ilikuwa ni kawaida tu ama?
Mwanamke haikuwa sio kawaida. Itoa mapenzi ya maana kweli yani, ambayo sijawahi kukutana nayo yani toka nizunguke kula kuzunguka mwenyewe sijawahi kukutana nayo. Mwanamke wa design
Umezunguka wewe.
Kule nikopita pita kutokana na wanawake niliopitia wale,
Ila hiyo ilikuwa kiboko.
ile kiboko ile. Mtoto kweli kama nilivyokuelekeza, yule mtoto alikuwa wa maana na mapenzi anayajua. Unaona? Katoa penzi la maana.
Ndio.
Naona nimefanya naye mapenzi mpaka ilipofika mida ya asubuhi ile. Ndo akawa ameniambia basi tukawa tumeacha sasa, nikatoka kwenye kile chumba. Nimetoka kule nimeenjoy kweli, nikasema masharti ya fresh, nimetoka nacheka. Natoka pale masharti au starehe, wanaanza kunionyesha starehe kwanza.
Ukasema haya ni masharti ama hizi ni starehe tu?
Nikaona hizi starehe hizi. Naona nimetoka mle kwenye kile chumba, baadaye kaona na mganga akaniambia unaweza ukaenda kupumzika kwanza, nitakupa masharti mengine. Nikawa nimeenda
Kwa siku hiyo ilikuwa siku soft kabisa yani.
siku soft kabisa, maana nilipoenda hata kwa mshikaji mle tumekaa pale nje tunapiga piga story, akawa ananiambia vipi mwanangu, leo mbona umetoka kule kwenye kile chumba unacheka? Vipi umekutana na nini? Nikamwambia bwana, mambo mengine fresh tu sasa hivi mambo ndo yameenda kuiva. Hapo nimekutana na starehe ya maana, ni siji mganga ananionyesha starehe. Hapa naona mambo fresh. Akasema komaa mwanangu. Tunapiga piga story pale. Ndio hivyo. Nasubiria masharti mengine. Naona chumba cha mwisho kabisa niende kumaliza nifanikiwe.
Mambo ya
Naona kama nilivyokuwa nimeelekezwa.
Sawa.
Ndio ilikuwa tumesubiria sasa pale.
Kuingia sasa chumba cha mwisho cha saba.
Nimesubiria kuingia chumba cha mwisho cha saba kile.